Mwanamke mwema sana kwangu sana, lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliniharibu akili, nikawa mwanaume mshenzi sana. Aliniambia mfano mmoja leo ambao ulinigusa sana, nitawaambia kweli, mtanisamehe. Aliniambia, unajua mimi mstaarabu, sikuvunji heshima, hata nikifanya miziki yangu nikifanya nini. Halafu unajua kwa sababu ya mimi tuko pamoja, basi nimekuwa na vita vita visivyokuwa na mpango vingi kwa sababu yako tu watu wanafanya. Alafu mtu mwenyewe ambaye namtegemea wewe ndio unasababisha mimi natukana. Akasema mvuta picha maadui zangu mimi wanaonaje pindi ukifanya vitu vya kunidhalilisha. Wallahi nilisikia vibaya sana. Nikamwambia inawezekana siku zote ulikuwa unaniambia, pengine mimi nilikuwa naona baby ana wivu, kwa nini nimeshoot na modo kajisikia uchungu na nini, wivu. Lakini maneno yake ya leo niliona kama da amekuja katika different point of view ya kuona kama huyu pia kuna watu wengine pengine hawampendi, afu pengine imesababisha mimi kuona pomfanyia kitu kinakuwa kinamuumiza sana. Nimemwomba misamaha mingi sana ndani leo, mingi sana, lakini na msamaha mwingine nitamwomba hapa mbele yenu nyie. Like tena nilimwambia usinisamee kama mpenzi wako, kama mwanadamu ambaye umeishi naye. Kuna vitu yani unajua ukifanyia mtu unaona kama da maskini Mungu, yani nikosea sana, yani mpaka nimejisikia vibaya. Lakini huyu mtoto ni mstaarabu sana, mwema sana. Nikamwambia, ulikwambia wanaume wana kitu kimoja, wanaume wakiwa wameumizwa umizwa sana huko nyuma, ukisikia mtu kamchinja mtu kamnyonga mtu, ujue mtu alijinyima kwa sababu ya mwanamke wake, afu mwanamke akazingua akamchinjilia mbali. Nikamwambia kwa experience hiyo kuna vitu nilikuwa naogopa kujinyima kwa sababu sitaki baadaye ukinizingua niumie. Lakini maskini Mungu, mtoto wa watu hazingui, kwa nini sijinyime kwa sababu yake? So kwambia ndani Zuhura, na nikwambia hizo pointi zangu sikukwambia kwa kuigizia. And I want you to understand that I love you so much. Sana. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku, nimemfuata yeye tu. Sio mtu mwingine, nimemfuata yeye tu. I love you, and kwa conversation tuliyofanya leo, yaani umefanya kamba sasa unafanya ukiona wanawake wengine ni kama kaka zangu au dada zangu.